Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Haya, Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela atafuatana na Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nikushukuru wewe kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utakapoanza, nimeamua moja kwa moja kuondoa takwimu kwa maana ya kuhakikisha kwamba mchango huu unaishi kwa muda mrefu miongoni mwetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyowahi kuzungumza hapo mwanzo siku za nyuma kwamba taifa hili linakosa uzalendo. Tatizo hili limekuwa ni changamoto kubwa ambayo tunafikiri tunahitaji kujitathmini na kuangalia jinsi gani ya kuenenda kuhakikisha kwamba uzalendo unapatikana na mambo yanakwenda kama vile tunavyotarajia. Licha ya kuaminiwa tulikoaminiwa na wananchi, lakini pia wale walioteuliwa na Mheshimiwa Rais au na watu mbalimbali, bado kumekuwa na changamoto kwamba hatutendei haki teuzi hizo wala hatutendei haki kuchaguliwa huko. Kumekuwa na shida ambayo ni ya wazi kwa wazi inayoonyesha upotevu wa maadili hususan katika taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi zilizopewa mamlaka ya kutenda kwa niaba ya wananchi au kutenda kwa ajili ya taifa hili. Hoja yangu itajielekeza katika taasisi mbalimbali hizi zikiwapo pamoja na taasisi za halmashauri, lakini na taasisi zingine za kiserikali. Lengo kubwa ni kuwagusa maafisa masuuli ambao wao ndio wamepewa jukumu la kuendesha taasisi hizi kwa ajili ya ustawi wa nchi na ustawi wa wananchi pia. Uzoefu wangu nilioupata baada ya kujadiliana na kuhoji taasisi mbalimbali kwa maana ya halmashauri tulizohojiana nazo katika kipindi hiki kumeonyesha kwamba maafisa masuuli walio wengi aidha hawajui majukumu yao au kwa makusudi kabisa wameamua kukaidi kutoyatekeleza. Hali hii inasababisha athari nyingi sana, athari ambazo zinajitokeza katika sekta nyingi zilizoko hapa nchini, lakini katika taasisi hizo pia. Miongoni mwa majukumu waliopewa afisa masuuli ambao wao ndio wanaendesha hizo taasisi, majukumu makubwa sana. Majukumu hayo mojawapo kwanza ni kutafuta pesa popote ilipo. Lakini jukumu jingine ambalo afisa masuuli analo ni kuhakikisha kuwa pesa hii aliyoitafuta, kwa maana aliyoikusanya katika maeneo husika, lakini pia pesa ambayo ameipata kupitia serikali kuu na vyanzo vya wafadhili mbalimbali, kwamba pesa hizi zinatumika kama inavyostahiki na matarajio ya walio wengi. Lakini pia afisa masuuli anahakikisha kuwa anapata mapato kwa kadri ya jinsi alivyojipangia kwa maana ya bajeti. Afisa masuuli ahakikishe kwamba bajeti yake amepata kiasi kinachostahili kwa ajili ya kuiendesha halmashauri au taasisi yake kwa ajili ya ustawi wa wananchi na nchi kwa ujumla. Lakini afisa masuuli yeye ni msimamizi wa pesa alizokasimiwa kutoka kwa serikali kuu au wafadhili mbalimbali kuhakikisha kwamba pesa hizi zinatumika ipasavyo, lakini pia hazitumiwi isivyokuwa sahihi. Kutokana na uhalisia ulioko sasa hivi ni kwamba maafisa masuuli walio wengi wanalipuuza jukumu hili, au tuseme kwamba hawajui kabisa jukumu hili. Maafisa masuuli wamepewa nyenzo nyingi sana, lakini bora na nyenzo muhimu sana katika kutekeleza majukumu yake, kiasi kwamba inashangaza kwa jinsi gani wanashindwa kutekeleza majukumu haya. Kwa mfano, afisa masuuli wamepewa mitaji kwa maana ya nguvu kazi, lakini vyanzo vya kukusanyia mapato hayo. Lakini afisa masuuli pia wamepewa wasaidizi kwa maana wakuu wa vitengo na wakuu wa idara. Lakini afisa masuuli pia amepewa mifumo mbalimbali wezeshi ambayo itamwezesha yeye kufanya kazi kwa umakini, lakini kufanya kazi kwa jinsi anavyotakiwa. Afisa masuuli ya ukaguzi wa ndani. Afisa masuuli anayo pia bodi ambayo yenyewe inampa ushauri jinsi gani wa kufanya kazi zake. Lakini hali kadhalika afisa masuuli kupitia rasi wanacho kitengo cha ufuatiliaji, ukaguzi, ufuatiliaji pamoja na tathmini. Hivi vyote vimewekwa kwa ajili ya kumwezesha afisa masuuli kufanya kazi yake kwa uweledi kama nilivyosema hapo mwanzo. Hivyo inashangaza kwa nini afisa masuuli anashindwa kuwajibika na kufanya kazi kwa uweledi kama sio kukosa uzalendo. Hivi kama ni yule mwakilishi alopita ama yule aliotoa ushauri alopita hapa, kwa maana mchangiaji alopita alivyouliza kwamba kama ingekuwa ni biashara binafsi ambayo mtu anayo, kwa resources hizi zote alizopewa afisa masuuli, kweli angeweza kushindwa kuifanya kazi yake kwa kiwango hiki? Hapa ndipo tunapozungumza kwamba uzalendo katika hii nchi haupo, na tunayo kila sababu kuhakikisha kwamba tunapambana kurudisha uzalendo. Hali hii iko katika kila mahali. Miongoni mwa wengi waliochaguliwa wanahisi kwamba wakishachaguliwa tu basi kazi yao imeisha. Wengi hawafikiri kwa niaba ya nchi hii au kwa maslahi ya nchi hii. Walio wengi wanafikiri kwa maslahi yao yaliyokuwa maslahi binafsi. Wengi tunaendekeza matumbo yetu. Kwa kweli tunahitaji kujirekebisha na kubadilika kama kweli tunaitakia mema nchi hii. Kama nilivyowahi kusema huko nyuma kwamba nchi bila wananchi waliokuwa bora haiwezi kwenda popote. Nchi bila wafia nchi haiwezi kwenda popote. Basi sisi tuliopewa majukumu, lakini sisi tuliopewa madaraka kwa namna yoyote ile, tunatakiwa tufikirie jinsi gani ya kufia nchi, na huo ndio wananchi. Mheshimiwa Spika, malalamiko ya ufujaji wa pesa ambazo zinatoka aidha kutoka serikali kuu au maafisa masuuli wanazikusanya wenyewe katika maduhuli yao Ni mengi sana. Takriban kila halmashauri katika nchi hii ina changamoto hii. Mfano nikitolea kwangu kabisa kwenye halmashauri yangu, manake mimi sio malaika, na kwamba halmashauri yangu kwamba haina shida hiyo, nataka niseme kwamba ni miongoni mwa halmashauri zenye shida hiyo tena kubwa. Hivi ninavyosema, mkuu wa wilaya ametoa maelekezo kwa TAKUKURU kuichunguza halmashauri ya Masasi DC kwa madai na malalamiko mbalimbali ya ubadhirifu yanayohusiana na pesa za maendeleo walizozikusanya za ndani, hali kadhalika pesa wanazozipata kutoka kwenye vyanzo vingine. Jambo hili si jema, na ninafanya hivi kwa nia ya kufanya nini? Kwamba tujirekebishe, na mimi nikiwapo katika hao wanaotakiwa kujirekebisha.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja na kubaliana na maazimio yote ya kamati zote zilizokuja kuwakilisha hapa.
Haya, asante sana.
Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.